Mimi ni shabiki wa Yanga toka nimezaliwa, lakini bali Mungu alivyoniita nikajitenga mambo ya mpira. Ndio maana natoa unabii kwa timu zote. Sasa Haji Manara huyu ana stress ya ukimbiwa na mwanamke, ana stress. Na niombe familia ya Haji Manara, familia ya Haji Manara, hakikisheni mnampa ulinzi au mfungie GPS mkononi, sababu ana stress za kuachwa. Maumivu ya kuachwa ni makubwa. Muda mwingi unawaza tu yale mapenzi, yale mahaba uliopewa uko unapewa kule. Aliingia kwenye mikono ya binti akisukuma, utatokaje? Lazima kiliruke. Ndio maana leo ameingia kwenye mtandao wa kijamii, hasa mimi ni kuku. Sawa sawa, unajua sifa kuku wewe? Wanyama wote wanamwogopa nani? Tai. Lakini kuku haogopi nini? Haogopi tai. Kwa hiyo niwaambie waandishi wa habari, naomba sana mumsamehe. Ndio maana kwenye ukurasa wa Yanga sijaona huo ujinga umepostiwa. Kwa nini? Niwapongeze wanaoongoza akaunti ya Yanga, wana akili. Akaunti ya Yanga wana akili. Ngoja uone. Wanaoongoza akaunti ya Yanga wana akili, kwa sababu hawajaposti ujinga wote jua kunikashifu mimi. Na kama wangeliposti ujinga kama hivyo posti wale wajinga wawili Ali Kamwe na Haji Manara, leo nilikuwa nawapa unabii wa kutosheleza. Lakini tu niwaambie hivi, kwenye marudiano, msipoleta sadaka mkononi mwangu, umeelewa, mnakwenda na maji. Ushindi wa Simba na Yanga uko mkononi mwangu. Mimi naziombea, nazililia Simba na Yanga usiku na mchana, naziombea. Leo anasimama mbweha wawili, mbweha wa kwanza Ali Kamwe, mbweha wa pili Haji Manara, anaongea ujinga. Wapi nimetoa unabii kwamba Yanga inafungwa Nigeria? Wapi na lini? Kwenye hapa mmeona hoja na chombo cha habari. Kwa nini chombo cha habari hiki msikifuate? Wameficha logo ya Wasafi kwenye clip. Wameficha logo ya Wasafi Media, wameficha, wameiondoa, wakiweka makaratasi pale. Nataka niwaambie Haji Manara, mimi ni babako tu. Ali Kamwe umeingia mti mbaya sana. Na mtu mwingine ambaye nimweleze, anaitwa na watu wanne. Mtu wa pili, wa tatu anaitwa Bili nani, Bili nani, Bili Nazi. Nisi Bili Nazi, huyo mume wa Nandi. Huyu amecomment pale kunivunjia heshima. Nataka nimuonyeshe kwamba mimi ni nabii. Nataka nimuonyeshe tu kwanza ajue kwamba anaishi mjini kwa nguvu ya Nandi, sio nguvu yake. Nampa tu aelewe hilo. Amefungua duka la simu kwa mtaji wa kupewa na mwanamke Nandi. Ila alijue unapofikia hatua kumjaji mtumishi wa Mungu na kwa maneno mazito kwenye mtandao, wewe unatafakari. Mimi ndio mtu ambaye wa kwanza niliwapongeza kwenye ndoa yao. Umeelewa vizuri? Nampongeza mtu mmoja wa Yanga, mwenyekiti wa Yanga. Alikuwa mwenyekiti wa watoto Mwanza, anaitwa Waziri Ngao. Huyu hapa. Huyu bwana kila akiona jambo anakupigia simu, mchungaji, hebu niambie. Hata kwenye mchezo ule huyu ndiye alitoa fedha. Mwenye aliyekuwa mwenyekiti wa Yanga anaitwa Waziri Gao, na ni Muislamu sio Mkristo, na ndio akatuma fedha akasema, mchungaji, mimi natuma ubani kwa ajili ya timu yangu Yanga kule fanya vizuri. Nikamwambia ina shida. Baada hapo tena Ikaingia tena, nikapata pesa nyingine kutoka kwa dada moja anaitwa Lecho. Lecho mwanamuziki yuko Japan. Naye akanitumia fedha. Hasa mcha sadaka yangu hii kwa ajili ya timu yangu ya nini? Ya Yanga. Kule Nigeria kufanya vizuri. Ngoja tunaenda hewani. Lakini leo mtu anasimama unako
Mashimo, kabla hujaenda hewani, ndoa ya Billnass na Nandy lakini sasa hivi unaionaje au unaiongeleaje?
nitakuja huko. Nataka nimwonyeshe unabii ambaye ni nabii. Na nitamwambia jana siku kwa nini nyumbani kwake? Nalingia na kama ile haja nyumbani kwake. Ukimwambia, ukimtukana nabii unapata shida. Ngoja kwanza nimpigie huyu hapa. Twende hewani vizuri muone. Nampigia mtu mmoja anaitwa Waziri Gao, aliyekuwa mwenyekiti watoto. Sijui mimi sijui mambo ya mpira. Unajua mimi ni mpenzi, mimi sijui majina ya watu wa mpira. Halo?
Mashimo, niambie ndugu yangu.
Safi, habari ya kazi ndugu yangu?
Salama za siku kaka.
Njema bwana, unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri kaka.
Uliona ushindi wa Nigeria?
Sasa huyo ulitabiri mapema. Ulitabiri
Weka loudspeakers.
Na iko ni speaker hapa. Sasa niko na waandishi wa habari hapa.
sawa.
Nimekupigia live wasikie.
Sawa.
Nimeambia huyu anaitwa Waziri Gao.
Sawa kabisa.
Aliwahi kuwa mwenyekiti wa Yanga Toto wapi Mwanza? Toto Afrika si Mwanza.
Mtoto Afrika Mwanza.
Toto Afrika Mwanza. Huyu ndiye aliyetuma sadaka ya ubani.
Mweka loudspeaker na
Hii hapa jamani, hii hapa ilikuwa ni speaker. Hello?
Halo, halo.
Huyu ndiye aliyetuma hela ya ubani. Sasa wafu ni Muislamu. Lakini yeye kwa mambo yeye anamwamini Mungu. Asema mchungaji, hela ya ubani hii Yanga ni timu yangu.
Sawa kabisa.
Baba, hukutuma hela.
Nimetuma
Sasa huyu ndiye aliyetuma pesa, anaitwa Waziri Gao.
Waziri Gao. Sawa kabisa.
Huyu hapa. Sasa hawa wanasambaza nini? Huyu ndiye baada ya kutuma pesa, huyu dada mwingine kwa dada mmoja kwa Japan, naye ni mpenzi, ni mwanachama wa Yanga, anaitwa Lecho Yeto nani sijui, nitamwangalia hapa, akatuma 1.5 milioni. Asema mchungaji, kama mara kwanza ninakuamini, ninaitolea Yanga sadaka yangu hii. Leo huyu mtu huyu anaitwa nani Ali Kamwe Haji Manara wananitukana mimi.
Hapana, hapana, hapana.
Ndio.
Unasikia mchungaji,
Ndio.
katika haya mambo ya vijana
Ndio.
na ni kuangalia jinsi gani ya mihemuko ya vijana,
Mihemko ya vijana ndio.
na mtu kama wewe, mtu wa maana, hutakiwi kufuata mihemuko hii.
Sawa.
Unajua wewe ni mchungaji na unafanya shughuli za jamii za watu wenye imani,
Ndio.
na watu wengine shughuli zao ni midomo yao, wanakula kwa midomo yao.
Ndio.
Kwa hiyo hupaswi kufananisha watu wanaokula, huyu anakula kwa kalamu, huyu anakula kwa mdomo wake, akizungumza naye kazungumza, limeshapita, haliwezi kurudia hilo.
Tumekatisha maongezi tukaongea wewe kwa sababu tumsikii.
Sawa ndio.
Na vichwa vya binadamu kama vilivyoumbwa alama ya kuuliza. Kila mtu ana uwezo wake wa kufikiri.
Sauti yake iko chini tumsikie, yaani maongezi wewe ungekatisha ukaongelea wewe.
Mtu akiona kwamba ameona amtukane Mashimo, akaona amemtukana, amefikia hapo, na yaacha, kwa sababu uwezo wake umefikia hapo,
Mike nasikia. Ndio.
uwezo wake wa kuzungumza umefikia pale.
Sawa.
Hawa ni vijana, wala hakuna haja ya kulumbana tukaweka kwenye maneno. Ali Kamwe ni msemaji wa Yanga,
Ndio.
Manara ni mhamasishaji wa Yanga.
Ndio.
Wasipohamasisha, ina maana kazi yao haifai.
Ah, sawa mkuu.
Na Ali Kamwe asiposema basi sio msemaji, atakuwa kazi yake hajui.
Sawa. Sasa kitu ambacho mimi kimenikera, kilipo inayotembea kwenye mtandao wa kijamii ni ile ambayo mwaka jana baada ya kuandikia barua timu ya Simba na Yanga Kuwaita kwenye maombi, wakataa kuja. Nilikodi ukumbi, nikalipa gharama kwa ajili ya mkesha kuwaombea wao ili wafanye vyema. Walilikataa, walivyokataa ndio baada hapo nikaanza sasa, nikatamka maneno kwamba sababu mmekataa basi mmelaniwa. Kwa hiyo Yanga itafungwa Nigeria na Simba itafungwa wapi? Hapa Tanzania na TP Mazembe, na wakafungwa. Hata kilipo hiyo sasa leo ndo naitumia mimi kuntukana kweli.
Sasa ndio maana nikasema kwamba binadamu hawako sawa. Naomba uwasamehe sana na waombea msamaha mimi binafsi yangu
Ndio.
na wewe, kwa sababu ni mtu wa imani, ni mtu wa Mungu, ubaki na imani yako, kwa sababu ingekuwa wewe ni katika watu wa malumbano.
Ndio. Ndio.
Kuna watu duniani wameshamtukana mpaka Mungu, wapo hao, utafanyaje? Kuna mtu mmoja kauza kanisa la watu wasile wasinywe mpaka wafe humo. Hapa ni binadamu,
Na tumeona kweli.
nichukulie kama ni jambo limetokea
Basi ndugu yangu mimi nikushukuru sana.
na limeisha hilo.
Ya, kwa sababu nilitamani tu watu waelewe kwamba watu wasitukane. Kuna watu wanaipenda Yanga dam dam. Huyu ndiye Waziri Gao aliyetoa fedha ya ubani, sadaka ubani, ili Yanga ifanye vyema nifike ilipofika. Nikipiga mahesabu hapa sasa kwa huyu ni zaidi ya milioni 6.
Na watu wote wa Yanga wanajua kwamba mimi kwa kuipenda Yanga
Milioni 6 huyu Waziri Gao huyu, ingawa simjui, yeye ananipigia simu. Huyu zaidi ya milioni 6 ametoa ili Yanga ifanyaje? Yanga iende vizuri.
sawa,
Huyu
ni kweli kabisa.
na mwezi wa pili huyu dada, asante sana ndugu yangu, barikiwa sana. Kuna watu wanaipenda Yanga. Mwingine anaitwa Lecho Nangwa, ni mwanamuziki yupo Japani, anaitwa Lecho Nangwa, akatoa milioni 3. Alafu juzi akatoa milioni 1.5 kwamba mchungaji nakuamini. Sasa huyo Haji Manara anafungua domo lake kama la punda. Wow. Unanitukana mimi? Who are you by the way? Mimi ni brandi. Brandi yangu ni zaidi ya Haji Manara. Brandi yangu ni zaidi ya nani? Ya Ali Kamwe. La, yani Haji Manara brandi yake na Ali Kamwe brandi yake wakichanga kwa pamoja hata robo kwangu hazifiki. Mimi najulikana mpaka mbinguni. Mpaka mbinguni malaika, makerubi, maserafi wanajua Tanzania yuko jembe. Sasa ambao wanajulikana kwenye makasino tu ndio wanapiga kelele. Mimi ni mchungaji wa taifa. Sasa basi, Waziri Gao hapa kawaombea msamaha, lakini wasipoleta sadaka mkononi mwangu, mela vizuri, mkononi mwangu, waje tuna sadaka ya huruma, ya upendo, ya upendo. Hata shilingi 10,000 aniletee tu Haji Manara na Ali Kamwe, kila mmoja na ya kwake. Ndio ushindi wao kwenye marudiano. Wasipofanya hivyo wataoga mvua. Mela vizuri, wataoga mvua. Ngapi? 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 Unaona mkono huu? Umeona huu? Hizi goli 5 hizi. Si goli 5 hizi. Goli ngapi hizi? Kama wamesimama vile. Kama wamesimama vile. Lakini goli zangu mimi kwao ambazo naziona waziwazi. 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 Zile zile mbili. Alafu na penalty. Lakini by the way zingine za nyongeza. Sasa mimi sitaki hayo. Yanga ni timu yangu, mimi ni Mtanzania. Lazima nionyeshe mapenzi. Lakini hawa ndio vioo vya Yanga. Ali Kamwe, Haji Manara, hawa ndio vioo vya Yanga. Kwa nani tukane? Kilipu ya mwaka jana Mimi ndo niliotabiri kweli, yakawakuta wakaoga mvua hu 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 hu, lakini leo wanaleta mambo ya ajabu ajabu. Why? Naomba niseme jambo moja na mnielewe. Nani anaitwa Billnass, nilikuwa namheshimu sana kama kijana mtulivu na mwenye akili, lakini amecomment upumbavu kwa ajili yangu. Sasa kama jinsi ambavyo mimi nimeghadhabika moyoni, ndivyo ndoa yake inavyokwenda kughadhabika. Mmeelewa vizuri? Nirudia vizuri. Niliwapenda na niliwatetea kwenye ile ndoa yao. Nandy kama mjamzito, watu wanaongea sana. Hata juzi mtoto tu juzi Nandy wamemchokoza, wanamliza machozi. Alafu mwanaume kwa upumbavu wake anaingia Instagram kunijibu mimi, kunitukana mimi, baada ya mbembeze mke wake. Mwanamke mzuri, mtoto anayejiheshimu, mwenye mapenzi mema, lakini huyo jamaa yuko Instagram anapambana na mchungaji Mashimo. Nimpongeze Harmonize. Harmonize alicomment. Harmonize alicomment Baraka. Harmonize alicomment emoji ya kucheka. Si ya kucheka haijulikani. Anawacheka wale walioposti au anamcheka mchungaji Mashimo au amefurahishwa. Au amefurahishwa. Kwa hiyo jambo hili mimi nimeliona huko. Na kwa kuwa nimeliona huko sina comment zaidi yake, lakini nataka nimwambie ni mtoto mdogo sana. Atunze ndoa yake, aache ujinga ujinga. Nani anaitwa siwi? Binasi mtoto mdogo sana kwangu. Hapa anaongea upumbavu kwenye mtandao wa kijamii. Sasa leo ameumbuka sasa. Leo amefanyaje? Leo sasa ameumbuka hapo. Kibla mwaka jana una comment. Nimpongeze Kitale. Kitale naye comment yake haikuwa na shida sana kwangu. Pia Mungu ambariki. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa nani?
Juma Lokole.
Juma Lokole.
Akasema chuma shimo cha kaa.
Huyu Juma Lokole mwenyewe mshamjua. Kishaharibikiwa, kishaharibiwa. Biblia inasema hivi.